Hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya JUKUWAKUZA Online TV. Kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha katika matangazo yetu ya kila mwisho wa wiki, ambapo hapa utapata habari na matukio yote yanayohusu jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Quran Tajwid Zanzibar, JUKUWAKUZA.
Unaangalia JUKUWAKUZA Online TV.
Na moja kwa moja leo hii tunakuletea kikao kikubwa cha jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Quran Tajwid Zanzibar, ambacho kikao hichi kilifanyika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika msikiti uliopo Mwembe Shauri, Zanzibar. Kikao hichi kiliongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Qur'ani Zanzibar, Sheikh Said Suleiman, akiwa sambamba na viongozi wenzake pamoja na wanachama wengine. Lengo kuu katika kikao hiki lilikuwa ni kuzindua rasmi bodi ya wadhamini wa jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Qur'an Tajwid Zanzibar, JUKUWAKUZA.
Unaangalia JUKUWAKUZA Online TV.
Kikao hichi kilihudhuriwa na wajumbe 7 kati ya wajumbe 10 wa bodi ya wadhamini wa jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Qur'ani Tajwid Zanzibar, wakiongozwa na Sheikh Thabit An-Numan ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Qur'an Tajwid Zanzibar. Miongoni mwa wajumbe ambao walishiriki katika kikao hichi ni pamoja na Sheikh Abdallah Hadhar Abdallah, Sheikh Ali Khatibu Mkanga, Sheikh Machano Fadhil Machano maarufu Babla, Sheikh Abubakar Haji Bobea, Ukhti Amina Salum Halfan, Ukhti Sada Muhammad Nasr, Sheikh Idi Hussein Idi na Sheikh Said Ahmad Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك، إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله لتركبن طبقا عن طبق. فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya ufunguzi wa kikao chetu kwa Qur'ani tukufu, kama tulivyoweza kusikia, imesomwa na Sheikh Suleiman bin Rashid Juma. Kinachofuata ni mimi hapa sasa kutoa makaribisho, na natamka kwamba hakika tunatoa shukrani nyingi kwa namna ya kuacha shughuli zenu, hususan wajumbe wa bodi na mjumbe kutoka Pemba, ndugu yetu hapo Sheikh Zahran.
Katika kikao hichi, Sheikh Said alitumia fursa hii kwa kuwatambulisha kwanza viongozi wote ambao wanashirikiana pamoja katika jumuiya hii mbele ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na kumtaka katibu awasomee risala ya jumuiya hii.
Mwenyekiti wa bodi kama ulivyo kwa maeneo mengi, mwenyekiti wa bodi kwa sasa hivi ni mimi, naitwa Said Suleiman Omar. Lakini pia kuna makamu mwenyekiti wa, sio mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa jumuiya. Kosea? Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya. Lakini kuna makamu mwenyekiti wa jumuiya naye ni Sheikh Ali Haji Khamis. Sheikh Ali yule pale yeye ndio makamu mwenyekiti wa jumuiya. Lakini tunaye Sheikh Matano Faki Ali ambaye ni katibu mkuu. Tunaye Sheikh Musa Rashid Omar ni naibu katibu mkuu. Tunaye Sheikh Makame Mwalimu Makame ambaye ni mshika fedha, mshika fedha mkuu. Sheikh Ali Juma Ali ni naibu mshika fedha. Tunaye Sheikh Ali Abdullah Mfaume. Bahati mbaya leo kwa dharura.
Na amesafiri, yuko nje ya nchi, yuko Dar es Salaam, Sheikh Ali kutoka huko. Lakini yuko Sheikh Zaidi Ismail Makame, yeye ni naibu mkurugenzi wa Sheikh Ali sikutaja nafasi yake, ni mkurugenzi, lakini pia ni amepata nafasi nyingine kwa mujibu wa katiba ilivyosema. Mkurugenzi hana nafasi, akampa nafasi ya uratibu. Nafasi gani? Mshauri. Sheikh Hamdani Juma Hamdani, yeye ni mratibu mkuu wa jumuiya hii. Sheikh Makame Ismail Juma, yeye ni naibu mratibu. Hayo mheshimiwa. Lakini Sheikh Abdallah Saleh Juma, yeye ni afisa wa habari kushughulikia mambo ya kueneza mambo yetu haya. Sheikh Abdallah, Sheikh Mubarak Muhammad Haji msaidizi wake katika afisa habari Mubarak. Na Sheikh Idi Haji Idi Sheikh Idi alikuwa na dharura, hakuwahi kufika. Lakini kuna Sheikh Khamis Said, yeye ni mjumbe, yuko Pemba. Sheikh Khamis ndio Sheikh Khamis Ali Khamis hii ratiba hii ni ya mtazamaji, lakini yupo huyo ni mjumbe kutoka Pemba. Sheikh Suleiman Muhammad Masud, yeye ni katika mjumbe, maana kuna viongozi hawa ni wajumbe. Sheikh Suleiman Rashid Juma yule pale amekuja kusomea Qur'an tukufu, ni mjumbe. Sheikh Khamis, yule Sheikh Khamis Said kutoka Pemba. Sheikh Khamis Said Khamis mjumbe wa wilaya Magharibi. Sheikh Zarani Yusuf kutoka Pemba, na wao ni katibu wetu kule Pemba. Lakini Sheikh Malik Juma Malik ni mjumbe, na wengine baadhi hawapo, kwa hivyo haina. Kuna mjumbe gani kumtaja? Takriban wote katika miongoni, lakini waliobakia wengine ni wanachama waanzilishi. Ratiba hii tumeitia katika mafaili ya wajumbe wa bodi. Kwa mujibu wa ratiba hii, tuseme kwamba hao ndio viongozi wetu wanaosimamia jumuiya hii. Na baada ya kukamilisha hayo kwa mujibu wa ratiba, sasa ni muombe katibu wetu Sheikh Machano Faki Ali aje kusoma risala yetu mbele ya bodi ya udhamini.
إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya na wajumbe wa bodi, viongozi na wanachama waanzilishi wa Jumuiya ya JUKUWAKUZA, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifuatayo ni risala fupi ya Jumuiya ya Kuendeleza Wasomaji wa Qur'an Tajwidi Zanzibar, kwa ufupi JUKUWAKUZA, mbele ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa jumuiya leo Alhamis tarehe 19 Disemba mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa bodi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa wazima wa afya mpaka muda huu tukawa tunaendelea kutumia neema yake ya uhai. Pili, tunamshukuru au tunashukuruni nyinyi wajumbe wa bodi ya jumuiya hii kwa kutenga muda wenu wenye majukumu mengi ya lazima, ni bali kaacha na kuja kwenye wito wetu huu ili kushirikiana nasi katika suala lazima la kuboresha na kuitafutia ufanisi jumuiya yetu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa bodi, Chetu hiki cha mwanzo ambacho sisi viongozi wa jumuiya tumekiitisha kwa lengo kubwa la kujuana, kueleza malengo na
Naye Sheikh Thabit ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini alianza kwa kuwashukuru sana viongozi pamoja na wanachama wote kwa kulianzisha jambo hili tokea mwanzo kuwa ni taasisi hadi sasa kuwa ni jumuiya, sambamba na kuahidi mashirikiano ya dhati yake yeye pamoja na wajumbe wenzake dhidi ya jumuiya hii, pamoja na kupanga mikakati mbalimbali ya kuweza kuifuatia maendeleo yanayostahiki.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii adhimu ya kuwepo hapa leo katika kuizindua bodi yetu, pia kuzindua bodi ya mkakati wa mashindano ya Qur'ani ya mwaka 2025. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tutazunguka kwa salama, tutamaliza mwaka ujao kwa salama inshallah na mafanikio makubwa. Wajumbe wangu wa bodi wako waliodharurika, wameitwa majina yao lakini wamedharurika. Kuna viongozi kama kina Sheikh Abdallah Hassan hawakuwepo leo, wana majukumu katika maeneo yao ya kazi. Sheikh Ali Abdallah akashatajwa hapa, kapata msiba wa kaka yake, yuko njiani anakwenda Mtwara, na wengine wote ambao wamedharurika tunawahesabu kwamba wako pamoja na sisi, lakini kwa dharura za kisheria ambazo haziepukiki, haziko chini ya uwezo wa mwanadamu, ambazo zimewapata wenzetu, basi tunajalia kwamba wako pamoja na sisi kwa kuwa nia zao ni njema, lakini dharura zimewakabili. Kwa hiyo tunasema insha Allah Mwenyezi Mungu awapasishie mambo yao mepesi na safari zao ziwe nyepesi na dharura zao Mungu azitatue kwa haraka, ambayo ndio tunayo sasa hivi hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu ataipa nguvu. Kwa sababu kwa nini ataipa nguvu? Siku zote tunaanza kidogo, na kwa kuwa waliokuwepo walioamua kuishika katika uongozi huu ni watu mahiri sana, watu wenye kupenda kujitolea kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo niseme hili jambo litaendelea kwa uwezo wa Allah, litaendelea. Na kwa kuwa chombo kinachosimamia mambo ya kidini hapa Zanzibar, ofisi ya Mufti, imeridhia kwa pamoja na sisi, basi niwaombe au wenyewe hii bodi hii ikubali sasa, hii bodi ambayo iko hapa, tusijione tuko wadogo, tuko wengi, kwa sababu tuna nguvu za kisheria. Baada ya kuwa tushatambuana sasa hivi kwamba sisi ndio wajumbe wa bodi hii, wajumbe tunaitwa wajumbe wadhamini wa bodi, basi tusibakie na majina sasa, tuamue kwa vitendo. Wala si wadogo sisi kwa nchi hii, tunakubalika, tunafahamika katika maeneo mengi. Kwa hivyo ni shauri sasa, maada bodi imeshazinduliwa, basi isibakie kwamba imezinduliwa iko hapa. Bodi hii tumejuana, tunazindua kamati ya kuendeleza mafunzo ya mwaka.
Vile vile Sheikh Thabit alitoa zawadi ya ushauri kwa jumuiya hii ya kwamba si tu kuridhika na fani ya Quran Tajwid, bali jumuiya pia itumie fursa hii kwa kuisomesha dini katika fani nyinginezo kama vile Quran tafsiri, fikhi, hadithi na fani nyingine, kwa kuanzia na darsa ya japo siku 3 kwa kila wiki, kwani dini hakika ina uwanja mpana.
Lakini lingine, hii jumuiya yetu hii isibakie katika hali iwe jumuiya ya wasomi, wasomi wa hili somo letu hili la dini, tuwe pia tunapata tujipangie mafunzo ya kidini sisi wenyewe. Ikiwa tunasema watu japo kwa mwezi tupate siku 3 tunasoma sisi wenyewe, tafute somo.
Kama tafsiri ya Qur'ani, kama hadithi, kama nini, kama fiqh, lakini iwe jumuiya kwamba inaonyesha ni jumuiya wenyewe wataalamu. Huo ushauri wangu, sio mwenyekiti wa jumuiya. Huo ni ushauri wangu, watu wasome, isiwe ikaonekana kwamba hawa kazi yao kughani tu, na elimu nyingine pia tusome, tupate maarifa, kwa sababu ndani ya jumuiya yetu wasomaji wapo, wasomeshaji wapo, tufaidike na hili pia. Si mnanifahamu? Wala si vibaya leo tukasema tunatoa nauli zetu hapa, imeongwa usafiri, hatuna usafiri wa shughuli zetu. Mungu akijalia tumepata usafiri, au tukakutana Donge, au popote tutapoamua tukakutana, tukafanya mafunzo yetu kwa kutwa nzima, baadaye tunatawanyika tunarudi. Kwa hivyo bodi tumeichagua hii ambayo mimi ndo mwenyekiti wao, mtawatafuta wajumbe wangu, tulifanye hilo turatibu, na mratibu bahati nzuri tunaye, tusaidiane naye katika kuratibu pia mafunzo. Hata haya mafunzo ya tajwidi pia watu leo wanaamua wanakwenda kufundisha kusini kwa mfano, leo wanakwenda kufundisha kaskazini B, leo wanakwenda kufundisha kaskazini A. Napata vijana kule watu wanasoma wanafanyaje? Maana tusende kwa ajili ya mashindano tu, twende pia kwa ajili ya mafunzo. Mnanifahamu?
Vile vile jumuiya ilishauriwa kuandaa bajeti ya shughuli zake zote ili kuweza kuipa urahisi bodi ya wadhamini kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuweza kueletea maendeleo ya haraka.
Sasa kwa kuwa ni jumuiya ya kitaifa, manake si jumuiya ya kupuuzwa, jumuiya ya kuungwa mkono kwa hali zote. Sasa mimi nina mawazo kidogo na mimi mawili matatu kwa uzoefu wa hizi jumuiya, pamoja na hii mikakati ya, lakini nadhani pia kuna jitihada za awali ambazo tunatakiwa tuzichukue kama taasisi, kama jumuiya ambayo imesajiliwa. Maana unapokuwa umesajiliwa kisheria, una haki ya kushtaki na una haki kushtakiwa. Hilo jambo la mwanzo lazima liwemo kwenye akili. Kwa hiyo ukishakuwa jumuiya tu, maana umetangazia umma kwamba muda wowote una haki kufanyaje ya kushtaki unapokwenda kinyume na katiba yako, lakini pia una haki kushtakiwa. Unafahamu? Lakini pia unapokuwa jumuiya, manake unayo haki ya kufanya kazi zako, umefahamu, kwa uhuru kabisa, kwa kufuata katiba yako ya jumuiya na kufuata taratibu za nchi ambazo zimewekwa. Sasa jumuiya kawaida ina kazi nyingi za kufanya. Miongoni mwa kazi hizo, tunapokuwa tuna mambo haya ya kuandaa vijana kuelekea mashindano makubwa ya Ahlul Tajwid, katikati hapa kuna mashindano madogo madogo. Kwa hivyo ni vyema sasa kaandaliwa bajeti ya kila mashindano. Mashindano ya awali unafahamu bajeti yake inakuwa iko hivi, na mashindano yale ya katikati bajeti yake iko hivi, na mashindano yale ya makubwa bajeti yake iko hivi. Sasa.
Kamati yetu hii ya maandalizi. Sasa ni nafasi ya mratibu katibu kutoka kisiwani Pemba, mratibu katibu Sheikh Zahran, naye atupe walau salamu za.
Naye mratibu katibu wa Pemba Sheikh Shaharan amesema kwamba wao wamefarijika sana na kufikiwa na jumuiya hii na kuipokea kwa mikono yao miwili, kwani imewapa hamasa na kuweza kuwashajihisha vijana hadi kufikia vijana 57 tokea mwezi wa mfungo 6 hadi kufikia hii leo.
Basi nianze kwa kumtanguliza mwenyekiti wa bodi, kwa kumtambua mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa jumuiya, wajumbe na wanachama kwa ujumla wake na kwa nafasi zao tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ufupi, sisi kwa upande wetu kule Pemba tulifanya Farijika sana kwanza kwa mwenyekiti wa jumuiya kuja akatushajihisha, akatupa malengo na makusudio ya uwepo wa jumuiya hii ya kuendeleza wasomaji Qur'an, na sisi kwa kweli tuliipokea kwa mikono miwili. Ilikuwa ni katika mwezi wa mfungo 6 kama sikosei. Tulikutana pale msikiti Masjid Munawwara kufikiwa pale. Tulikaa pale takriban kwa siku mbili, tukajadiliana na kupeana maelekezo na makusudio mbalimbali ya jumuiya hii. Kwa kweli ilitupa ari na mwamko mkubwa wa kukusudia kabisa kuweza kuiendeleza hiyo jumuiya kwa nafasi ambazo zitakuwa zimepangwa na kutajwa.
Nao viongozi waliopata fursa ya kutoa maoni yao waliunga mkono fikra ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Sheikh Thabit, ambapo alihimiza swala zima la kusoma. Huyu hapa Sheikh Zaid akieleza haya.
Ilmu na wadokta ndo tiba na wa kiongozi inakuwa amri. Hii jumuiya kumbe tusitazame tu kidogo. Hii jumuiya imekuwa kubwa. Hii jumuiya imekuwa sasa ni chombo cha serikali, chombo kikubwa, halafu kimekuwa chombo cha serikali. Kwa hiyo tusikichukulie kidogo kidogo, lazima tujikite kama wanavyosema walimu. Na halafu mimi nimuombe mwenyekiti wa bodi na mjumbe maalum wangu pale, kuanzia mashindani ya mwaka huu finali, lazima watuletee walau japo wawili wawepo, ili tuweze kupamba hii shughuli zaidi, kwa sababu kwa wao imekuwa rahisi hii shughuli ya serikali. Hii jumuiya imekuwa ya serikali na wao ndo viongozi wao, serikali. Kwa hiyo tumeikabidhi serikali.
Hata hivyo, Sheikh Makame aguswa sana swala hili la kusoma na kumtaka Sheikh Thabit kuwatafutia walimu hata nje ya Tanzania ili kuweza kurekebisha makosa na ustadi mzima wa usomaji wa Quran Tajwid.
Bariki sana, akuzidishie ujuzi na ufahamu. Hili mimi niseme kwamba ni jambo moja ambalo ni zima sana. Na Sheikh Abdallah pale nimemuona anatikisa kichwa kwamba ni jambo milioni, jambo tamu sana. Kwa hiyo hili lakini tunasema kila kitu kinakuwa na msingi, kuwe na nyenzo. Ikiwa kama jumuiya ilianzisha jambo hapa, kwa kuwa kwamba tayari Sheikh ameliona hilo, na nina imani kwamba kwa kuwa amesema ataondoka nayo haya ambayo tayari tumemfikishia, basi ataondoka nayo na atayafanyia kazi na kuhakikisha biidhnillahi alkarim yatapata utambuzi wa mapema sana. Na mimi niseme kwamba mimi naliamini hilo na sisi tuliamini hilo sote, lakini kila jambo unatakiwa kwanza ulianzishe wewe. Aligusia kwamba naam, tunataka misaada sehemu mbalimbali kwa watu mbali.
Naye Sheikh Musa aunga mkono hoja ya Sheikh Thabit kwa kumtaka Sheikh aweze kuwafungulia darsa ya hata siku 3 katika wiki, kwani elimu haina mwisho.
Shekhe alipotoa ushauri kama alivyosema shekhe, ushauri wa shekhe elimu, ushauri wa daktari tiba. Shekhe alishauri kwamba jamani, tusiwe watu wa kughani tu, tusiwe watu wa kughani tu. Nakumbuka kuna siku alisema, alikuwa mughani mkubwa sana, akenda akachukuliwa na Shekhe Amir Taji, njoo huku, njoo usome kwanza, hayo yana mwisho.
Lakini fikihi haina mwisho. Nakumbuka hotuba yake alitoa huyo, akatushauri kwamba tusiishie kwenye Qur'an, tusome, na akasema wasomeshaji wamo. Shekhe, nakuomba utupangie darasa, utupangie darasa, kitabu utachagua wewe shekhe. Kwa hayo machache, assalamu alaikum.
Naam, jambo zuri. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ila hadratin Muhammadin wasallam
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tukusihi tu uendelee kufuatilia matangazo yetu kwa kusubscribe video hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazohusu jumuiya ya kuendeleza wasomaji wa Quran Tajwid Zanzibar.
Unaangalia JUKUWAKUZA Online TV.